Kama kijana yoyote mjanja na mwenye ndoto kubwa, ni muhimu sana kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu tarehe 28 Oktoba. Lakini kabla tujaenda kupiga kura, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Moja ni kuhakiki taarifa yako, ambayo kuna njia mbili. Moja, unachukua simu yako na kubonyeza *152*00# na kufuata maelekezo. Njia ya pili ni kutembelea kituo cha kupiga kura, kuhakiki taarifa yako katika orodha ya wapiga kura ili kujiridhisha kuwa jina lako pia lipo. Na kama utakuta watu waliokutangulia, basi utaenda kupanga mstari na kusubiri.
Wagonjwa, walemavu, wakina mama wajawazito na kina mama wenye watoto watapewa kipaumbele kwenye foleni ya wapiga kura. Ukifika kwenye kituo cha kupiga kura, kitu cha kwanza ni kumkabidhi msimamizi wa kituo kitambulisho chako cha kupiga kura, ambaye atasoma jina lako kwa sauti. Kisha atakupa karatasi tatu ya urais, ya udiwani na ya ubunge. Karatasi hizi zinakuwa na mihuri nyuma yake. Kisha atakupa maelekezo zaidi.
Ikiwa mpiga kura hajui kusoma au kuandika au akiwa na ulemavu wa macho, atatakiwa kwenda na mtu ambaye anamwamini.
Masanduku yote ya kupiga kura yatakuwa ni meupe, ila yatatofautishwa na rangi ya mifuniko yake. Sanduku la kupiga kura ya urais litakuwa na mfuniko wa rangi ya bluu, kupiga kura ya ubunge itakuwa na mfuniko wa rangi nyeusi, na kupiga kura ya udiwani itakuwa na mfuniko wa rangi nyeupe.
Hautakiwi kupiga kampeni au kuvaa nguo ambayo inaashiria chama chochote cha siasa siku ya kupiga kura.
Ukishapiga kura yako, nenda nyumbani.
Jitokeze kupiga kura tarehe 28 Oktoba.
Umchague kiongozi unayemtaka
atakaye kuongoza kufikia
maendeleo unayotaka.
Tuishi kwa